Picha ya mwenza wake na Shilole imeleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Comment zimekuwa nyingi sana. Yule bwana kwamba kumbe alishawahi kuoa Romi 3D.
Romi.
Ila hata mimi kama niliwahi kusikia
Ushanielewa?
kwamba alikuwa na mke wake.
Kile kitengo si kinakuja cha comment kile. Kinakuja.
Januari hii kinakuja kile.
Ile picha nimeiona ndio.
Januari, umeona ile.
Alafu harusi inaonekana sio ya muda mrefu sana, si umeiona?
Hivi?
Wewe sasa
Ukiangalia Yani si unaona yani bi harusi hata alivyovaa yani ni harusi ya kisasa hivi.
Simuona picha ya digital kabisa ile.
Na
Kafunga
ya kisasa.
kwa ufupi walipendeza.
kilemba cha Kinigeria sana.
Walipendeza. Wewe sasa.
Ndio, picha amependeza.
Walipendeza, walipendeza.
Okay. Naichukulia kutoka kwako ile kwamba bwana wewe ndio unanipa.
Ili unigombanishe vizuri na Shilole.
Hakugombanishi, ukweli uko wazi, yani kuna vitu huwezi kuficha.
Maki anaponisisitizia mimi Shilole anichukulieje kwa mfano?
Sio wamependeza.
Shilole kwa kupendeza ama tuseme sasa, yani kwa hiyo mtu tusizungumzie maisha yake ya nyuma aliyopita kwa sababu uko naye, atakuwa anatukosea
Kwa wamependeza.
Mimi nimesema tu walipendeza.
akituchukia sana.
Sasa nyinyi sasa mnanishindilia sasa.
Kwa hiyo waja wanasema kwamba ikaonekana kwamba bwana kwa sababu kama hivyo Geo wanavyosema kutokana kwamba muonekano wa ile picha kama ni harusi ilikuwa ni mpya mpya ya kisasa ile.
Ya kisasa. Bi harusi amevaa kisasa.
Kwa hiyo kutokana na zile comment za wananzengo wakaona sababu inaonekana pengine labda yule bwana aliamua kujiangusha kwenye penalty box upande wa shoga yako sasa.
Si umeona?
Yani inaonekana kama apate huku nafuu kama kule nyumbani unajua kama ile bayanka taa unajua ingia toka.
Ha?
Ye mwenyewe sasa akawa anazungumza kuhusiana na maneno ya waja, muonekano na nini, maoni ya Romi mwenye 3D.
Rome 3D.
Sasa kama walisoma historia yangu na Shishi, mbona mimi mwenyewe nilishasema kama nilishaoa na mtoto wangu ambaye na nilishawahi mpaka hata kumpost. Kwa hiyo mimi nilishawahi kuoa, lakini mapenzi yangu na Shishi yametokea current. Mimi ndoa yangu ilishavunjika zaidi ya miezi 6 iliyopita. Yaani mimi ndoa yangu imevunjika sasa hivi tuna miezi kama sio 6 ni miezi 5. No, haijawahi na waga siwezi sipendi sana kutaja sababu kwa sababu yule ni mwanamke ambaye nilikuwa naye na mtoto naye. Kwa hiyo namheshimu, yeye hajawahi kunivunjia heshima wala mimi sijawahi kumvunjia heshima. Ndio maana sipendi kuzungumzia chochote kuhusiana na mambo yetu yaliyopita kwa sababu sasa hivi tuna focus na mtoto.
Mhm.
Akisema anamheshimu ex wake, nimwambie tu ex ambayo yuko kwenye harusi tumeshamtafuta na sisi tumeshaongea naye. Kwa anaposema anamheshimu, ana dukuduku lake bado liko moyoni.
Yaani mke sasa.
Mke wa ambaye yeye anasema ex wake anamuita.
Nyinyi mmezungumza naye wazee wa Mbanga.
Vizuri mno, vizuri mno.
Kasemaje kwa ufupi?
Katika miezi 6 yapo ya kumuuma, na anaamini kuwa wakati yeye yuko naye basi alikuwa anachepuka.
Na nani na Shilole?
Kwa
Msemaji wa maisha ya watu.
sababu anachokisema katika historia yake. Pia mimi nimefurahi amekumbushia historia yake. Historia yake anasema alikuwa na Shilole miaka mingi iliyopita nyuma. Sawa. Katikati kwaja ikafa, ukaoa.
Akaoa.
Kwa hiyo wakati umeoa tayari ndio ulikuwa unafanya chokochoko za kurudisha mahusiano mapya, na mlianzia kuwa mpiga picha, mpiga picha akafuata hicho. Kwa hiyo mkewe aliyekuwa ex wake, kwa ana imani kuwa wakati yupo katika kazi zake tayari chokochoko za kuchepuka zilikuwa zimeshafanyika.
Aliyekuwa
Wameoana mwaka gani alikwambia?
Wameachana miezi 6 nakwambia.
Wameoana yani
Sikumbuki wameoana, lakini miezi 6 ndio wameachana naye. Na ukiangalia Shilole mpaka walivyoshibana wana chemistry nzuri sana.
Yeye na Shilole.
Huyu bwana na Shilole.
Kwa anataka kusemaje? Kabla ya miezi 6.
Inaongea kabla miezi 6 alikuwa tayari.
wewe sasa.
Wewe.
Wewe msemaji wa maisha ya watu.
Sasa mimi DC.
Wewe mwenyewe naye kwa mimi.
Mimi ndio msemaji sasa, unataka kushindana mimi?
Okay.
Kabla ya miezi 6 kwa sababu mimi najua mapenzi na ni bingwa wa mapenzi ya mahusiano, najua.
Asante.
Wacha, wacha.
Yaani ukifuatilia kwa chemistry waliokuwa nayo wale na bondi waliokuwa nayo, hii kusema sio nimeanza naye baada ya kuachana na mwanamke wangu miezi 6 ni urongo.
Kwamba yuko na mkewe na alikuwa yuko na Shishi.
Vizuri sana. Na alikuwa anaiombea. Yaani Shishi ndio na kuna siku tulimuoji alikuwa anambia Shilole unavyopigwa na huyu bwana achana naye, yeye ndio alikuwa anamshauri hivyo.
Alikuwa anaomba ndoa yake ivunjike.
Sasa jifikirie, alisema mwenyewe Rome 3D bwana.
Alisema.
Walikuwa tukienda kwenye show akutana na Shilole akiwa amepigwa. Anamwambia kwa nini mwanaume anakutesa? Kwa nini usiachane naye wakati tunatakiwa ndoa? Usiwashauri watu kuachana, washauri watu waendelee. Yeye alikuwa anamshauri Shilole hivyo. Kwa hiyo unaangalia kabisa alikuwa anapigania interest zake zikae vizuri.